Wako tukihitaji kusaidiwa na wewe. Siku ya leo liko jambo ambalo tunahitaji kujifunza kwa ndani, kwa marefu na mapana, ili kila mmoja wetu ikawe faida kwake, wale walio katika ibada hapa na wale ambao wako mbali, unatufuatilia sehemu mbalimbali duniani. Roho Mtakatifu husika kuwasaidia ili wakapate shule hii itakawasaidia kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu, amen. Siku ya leo tutajifunza somo lenye kichwa, kwa nini tufunge? Kwa nini tufunge? Muda sio mrefu tulikuwa tuko kwenye kipindi fulani, na tulikuwa na kipindi wakaja watu wengi sana kuuliza maswali mtandaoni huko huko, na mmoja wa mtu aliuliza swali akasema kwamba je, ni lazima Mkristo kufunga? Swali hilo, yako maswali ya namna hiyo, na huyu anauliza ni lazima Mkristo kufunga? Na nikamjibu, lakini ikaonekana bado anaendelea kushindana. Lakini nafikiri ni kutokana na ufahamu ambao amewahi kufundisha huko nyuma. Wako watu wanafundisha kwamba Yesu alishamaliza kila kitu. Yesu alishamaliza, na kwa sababu hiyo hatutakiwi kufunga, yani hatutakiwi kutafuta uso wa Mungu kwa kufunga, sio na kuomba na kitu cha namna hiyo. Niseme waziwazi, mafundisho hayo ni potofu, sio mafundisho sahihi. Kusema kwamba Yesu Kristo kwa sababu alikufa msalabani basi hatutakiwi kufunga ni mafundisho potofu kabisa. Tuko hapa sasa kujifunza somo hili ili iwe faida kwetu, tusije tukadanganywa na watu fulani kusema kwamba hatupaswi kufunga. Hapana, haiko hivyo. Labda nisome tu andiko moja Yesu Kristo alivyosema. Yesu alisema andiko moja katika Mathayo kwa mfano sura ya 9 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Mathayo sura ya 9 mstari wa 14 mpaka 15. Tunamwona Yesu Kristo jinsi ambavyo anaeleza kuhusiana na habari ya kufunga. Hapa walimjia wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wakahoji maswali yafuatayo. Andiko anasema, wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yaani wanafunzi wako wewe Yesu hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza? Muda bwana harusi atafunga. Kwa Yesu anatuambia yeye ndo bwana harusi, yeye ndo bwana harusi. Na Yesu anaposema yeye ni bwana harusi, tuliokoka kwa ujumla wake tunaitwa bibi harusi. Sisi tunaitwa bibi harusi na Yesu Kristo ndio anaitwa bwana harusi. Na kuna siku parapanda italia, Yesu Kristo atakuja kutunyakua na kwenda kwenye sherehe kubwa ambayo haijawahi kutokea tangu mbingu na nchi ipate kwako. Sherehe inaitwa harusi ya mwanakondoo. Harusi ya mwanakondoo ni Yesu mwenyewe. Mambo mazuri mazuri mengi, ndivyo na sisi ndivyo tutakavyofanyiwa siku ile. Habari niseme hiyo habari ya harusi, nitoe andiko Ufunuo Yohana sasa sura ya 19 mstari wa 7 na mstari ule wa 9. Moja kwa moja Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Utaona jinsi ambavyo Biblia inatuelezea jinsi ambavyo tunakwenda kufanyiwa harusi nzuri sana. Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Biblia inasema, na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Mkewe ni nani? Ni kanisa, yani mimi na wewe ambao tumeokoka ndio mkewe, ndio tunaitwa hivi. Kwa namna ile ambavyo Biblia imekuwa ikizungumza, Mungu amekuwa akijifananisha, akituzungumzia sisi tuliokoka, akitumia lugha ya mke na mume. Lugha ya mke na mume inamaanisha nini? Inamaanisha kama Mungu vile alivyo na wivu, yani kama jinsi ambavyo mwanaume alivyo na wivu na mkewe, ndivyo Mungu alivyo na wivu mkali sana na watu wake. Anajisikia vibaya anapoona wewe umemwacha mume yeye ukamfuata mume mwingine anaitwa shetani. Yaani tukitenda dhambi tunahesabika tumemwacha Mungu na tumeenda kumsikiliza mume mwingine anaitwa shetani. Kwa Mungu anakasirika, anasikia wivu. Na wote wale ambao watakuwa wamemkataa mume Yesu Kristo wakamfuata mume shetani, Yesu atawatupa katika ziwa la moto, kwa sababu wamemkasirisha, wamemuumiza, wamemjeruhi kwa namna ya kutisha. Sasa mstari wa 8 nasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri, yani huyo mume mkewe huyo, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Okay, kumbe sisi watakatifu ndiyo mke wake. Mstari wa 9, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Kwa hiyo sisi ndio ambao tunaitwa bibi harusi. Mistari ni mingi, maandiko ni mengi ambayo yanaeleza hivyo. Yesu akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Lugha hizo zinajirudia na kujirudia na kujirudia na kujirudia. Sehemu nyingine akasema ufalme wa mbinguni umefanana na wanawali. Neno mwanamwali ni Kiswahili kingine kinachomaanisha mabinti, mabikira. Ndio sisi. Yaani binti bikira ni mwanamke wa aina gani? Ni binti ambaye hajawahi kuguswa na mwanaume yote na anajitunza kwa ajili ya mwanaume mmoja tu. Sisi ndio tunafananishwa mabikira ambao hatuchezewi na shetani, hatushughuliki kumfuata shetani, lakini sisi tumesimama tukijitunza kwa ajili ya mume mmoja tu, anaitwa nani? Yesu Kristo. Unaweza kuona. Sasa hapo nilikuwa nimegusia tu kwa ufupi, lakini twende hatua kwa hatua. Tunataka tujifunze kufunga ni nini. Kufunga ni nini kwanza? Kufunga tunaweza tusipate tafsiri moja ya neno kufunga. Neno kufunga linatokana na neno la lugha ya Kiingereza linaitwa fasting, ambalo tafsiri yake ni abstain from food, kukaa mbali na chakula. Ndio tafsiri ya neno fasting, kaa mbali na chakula. Lakini tunapoingia katika Biblia tunang'amua kwamba kuna aina kadhaa za kufunga ndani ya Biblia. Hatutaweza kulimaliza somo hili leo, lakini kuna aina mbalimbali za kufunga. Katika Biblia tunaona kuna watu ambao wamefunga kwa kuacha kula na kunywa totally, yani hawali wala hawanywi, kama jinsi ambavyo alifanya Musa. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 9:18 anajieleza Musa jinsi ambavyo alifunga siku 40, hakula wala hakunywa. Nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama sikula chakula wala kunywa maji. Unaona? Hiyo maana yake ni aina mojawapo ya kufunga. Kiingereza wanaita total fasting, kufunga moja kwa moja bila kuingiza chochote ndani ya tumbo lako. Inaitwa kufunga kutokula na kutokunywa. Lakini kwa sababu fulani fulani, wako wengine wanaweza kuwa wana matatizo ya tumbo, wana matatizo fulani fulani, lakini wanataka kuendelea, wanataka kwenda masafa marefu ya kufunga, wanaweza kufunga chakula peke yake wakanywa maji. Kama mtu ana shida fulani anaweza kunywa maji. Na katika Mathayo sura ya 4, Mathayo sura ya 4 kumekuwa na mabishani mbalimbali kuhusiana na mstari huu. Wengine wanasema Yesu Kristo alifunga na kunywa maji, wengine wanasema Yesu Kristo hakula na kunywa. Biblia imekaa kimya, lakini tunaweza tukachambua vyovyote vile ambavyo inapaswa. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Andiko hili wako wengine wanasema kwamba Yesu Kristo alikunywa maji. Biblia imenyamaza. Kwa nini wanasema alikunywa maji? Wanasema kwa sababu wanasema aliona njaa. Wanasema kwamba kama angekuwa ana kiu angesema aliona njaa na kiu. Lakini tusimlazimishe Mungu aseme tunavyotaka. Tusimlazimishe. Yesu Kristo, yani kama standard yake ni kama Musa aliweza kufunga siku 40 bila kula na kunywa, kwa hiyo inamaanisha Musa atakuwa amemzidi Yesu? Haiwezekani. Haiwezekani. Wake inatumika hekima katika kufunga mtu ambaye ana shida fulani ya afya, ana shida fulani ya tumbo, analazimika kunywa maji ili asipate madhara. Ila hapo Mungu ataangalia nini? Nia yake ya kujinyenyekeza mbele za Bwana. Sasa hebu tupige hatua. Wako watu wengine wamekuwa wakijieleza kwamba wanasema mimi siwezi kufunga. Wako watu wanasema hivyo, Mimi siwezi kufunga, siwezi kufunga tangu nizaliwe, mimi siwezi. Ni muhimu kwetu tujue hakuna mwanadamu hawezi kufunga, hayupo. Tukianza kupita katika maandiko tutaweza kushangaza kuweza kuona watu mpaka wapagani waliwahi kufunga, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza wako watu hawajaokoka na wanafunga. Iweje sisi ambao tumeokoka tushindwe? Wapagani wanafunga, unafahamu. Kwa nini sisi tushindwe? Haiwezekani kushindwa. Hebu tuangalie kwa haraka haraka mifano ya watu ambao wamefunga. Mfano wa kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe. Mfano wa kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe. Na andiko tumetoka kulisoma muda sio mrefu, lakini kwa faida ya wengine tutasoma, tutaandika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Na hilo hatutasoma kwa sababu tumetoka kusoma muda sio mrefu. Mtu wa pili ambaye alifunga ni Musa, na andiko lake tumetoka kulisoma, labda tulisome andiko jingine. Musa alifunga. Na kumbuke Musa alikuwa kwenye Agano la Kale. Sisi tuko kwenye Agano Jipya, maana sisi tuna neema zaidi ya Musa kwa nyakati alizokuwako nazo nyakati za Agano la Kale. Kutoka sura ya 24, Kutoka sura ya 24 mstari wa 18. Kutoka 24 mstari wa 18. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima usiku siku 40 mchana na usiku. Kutoka ni 24:18. Kwa tunamwona Musa naye anafunga. Yesu amefunga. Tuangalie watu wengine ambao walifunga. Watu wa Yuda, Yuda nzima yani walifunga. Yuda yote walifunga. Kwa lugha letu tungeweza kusema nchi nzima ikafunga. Watu wote wa Yuda walifunga. Wote wa Yuda walifunga. Wote wa Yuda walifunga. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:3 mpaka 4. Inasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Wamekuja kumtafuta Bwana kwa nini? Wametangaziwa mbiu ya kufunga mji mzima. Sio tu Wayahudi ambao walikuwa hawajaokoka, ambao walikuwa wanataka kumuua Paulo, waliazimu wafunge ili waweze kumuua Paulo. Matendo ya Mitume sura ya 15.